Na hiyo ni maneno ya next week. Na tukiendelea mbele, tunahakikisha shule zote zetu zimepata computers, ili mtoto akishatoka pale already kwa akili yake anajua kompyuta inafanya kazi aje, na tuweze kualign hiyo mpango na ile kazi watu wanafanya online, ndio waweze kuinteract na hizo computers mapema. Na mimi niseme ya kwamba mimi mara yangu ya kwanza kuona kompyuta ilikuwa after nimemaliza shule. Saa hizi ile maisha tunaishi, we cannot afford kuwa mtoto afike age yangu ya ile nilikuwa naenda university kama hajakutana na computers. And I want all schools in Manyatta to have computer classes, ndio watoto wetu wasome computers wakiendelea mbele. Hiyo ni maneno mzuri ama ni maneno mbaya? Hiyo maneno mmeweka tick ama mmesema nini? Ya tatu, tuko hapa kwa sababu niko na deni ya wazazi. Na mimi nilisema wakati nilikuwa shule, babangu alikuwa na nafasi ya kuomba loans ili niweze kusoma. Tunawekelea maneno ya kahawa, majani na kila kitu. Lakini saa hizi we know economy imefinya mwananchi wa kawaida sana. Mmefinywa na economy ama mko sawa? Mmefinywa sana. Sasa Mukunji yako hapa na niko hapa kusupport nyinyi katika masomo. Hapa we are launching bursaries of day secondary schools, ambapo kila mzazi ambaye aliapply, kila mtoto ambaye anataka support, tuko hapa kumsaidia ndio aweze kuendelea na masomo bila kufukuzwa nyumbani. Na hapa leo tutagawanya 45 million Kenya shillings kwa wazazi wafunze watoto wao. Hiyo ni pesa tu ya maneno ya secondary schools. Nilikuwa nimesema nataka walimu wakuwe bila stress. Hata wazazi sitaki wakuwe na stress wakifunza watoto wao. Sawa sawa. Na nataka watoto focus yao ikuwe kubwa ya maneno ya kusoma. Na ndio maana nataka mnisaidie kushukuru hawa head teachers na principals wetu. Wakati niliona kuna delay katika disbursement ya NGCDF, niliwapigia simu nikawaambia mupeleke wazazi polepole, kuna kitu nakuja nayo. Kwa tafadhali wazazi, pigieni walimu wetu makofi, kwa sababu najua walikuwa wanafinya kidogo, hawafinyi sana. Na leo tukitoka hapa next week ni kuachilia hizo bursaries ndio watoto wetu waweze kusoma. Na mimi naomba, kwa sababu nitaongea baadaye, hiyo ndio maneno imetuleta hapa. Hiyo maneno imetuleta hapa ni kwa sababu mlinituma kule na mkanipea nafasi ya kuthii kumanthira kate guo bai. Niĩ reke mbuge nditavaga, niĩ kwamanthaga. Nĩ mũranyita bau? Niĩ nĩ mũmanthi ndiĩ mũtavi. Tondu gũtava nĩ auction. Ũkaigua mũndũ akwĩra nĩ ngũgũtava, aramaanisha nĩ kwa gwoca. Ta rĩu ũgatavwo thimũ ĩyo ũranĩ rekondi nayo mũrĩmi wa gĩcobi, ĩyo thimũ nĩ yathiĩ. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũmantha ngamuinde, lakini hii maneno ya ku-auction Embu tumekataa. Kana tiguo? Kwa hivyo mimi nimemantha hiyo kitu nawaletea. Na ninawaletea mabarabara. Si mnaziona huku? Na sometimes kule Nairobi ni kukimbizana na watu mpaka upate kitu. Na msidanganywe na mtu, kuna pesa inaendeangwa State House, pesa inaendeangwa bunge. Mkidanganywa na mtu ana sijui State House kila wakati, huyo ni mtu anatafuta biashara yake. Ile biashara kubwa inafanyiwa pale bunge katika budget. Na hapo mimi nakuaga macho, siwezi funga hata jicho moja ili mpate vitu zenu watu wa Manyatta. Hebu niwaulize, niendelee hivyo ama ni yumba yumbe? Kazi yangu niendelee hivyo? Wangapi wanasema niendelee hivyo? The ayes have it. Na mimi naona tunaendelea vizuri, si ndio? So kwa sababu najua muda imeenda, nataka kwanza tusalimiwe na watu kidogo, Ndio tuweze kuendelea mbele. Ni vizuri kutambua viongozi, si ndio? Na nitapea hawa watu nafasi dakika moja moja ili tuweze kuendelea mbele. Mimi nataka kuanza na huyu kijana yetu anaitwa